Kweli siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 katika eneo la Nyankumbu la Geita, mtu mzima Abdieli wa miaka 42 Muha, tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwa amekutwa amefariki dunia baada ya kuingia kwenye maombi maalum, ambapo alimwaga mke wake na waumini wake kwamba atakuwa na maombi maalum ya kufunga ambayo hayo maombi yataishia siku ya tarehe 8, na kwamba hata wakimuita asikuitika wasiwe na wasiwasi kwamba atakuja afufuke. Ambapo sasa maombi hayo tangu ambapo alianza alifariki ilikuwa ni tarehe 3 mpaka ilipofika tarehe 8 wanaendelea na maombi akawa afufuke. Ndipo ilipofika tarehe 9 na ile hali ya mwili kuwa kunakuwa inaendelea kuharibika, ndipo alipoamua kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na hatimaye polisi. Na kweli madaktari walivyomfanyia uchunguzi wakuta huyo mtu amekufa kwa siku nyingi sana. Hivyo alifanyiwa tu uchunguzi na ikakutwa chanzo cha kifo chake ni kutokula kwa muda mrefu. Marehemu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la kwake yeye mwenyewe, na katika hiyo nyumba ambayo alikutwa amefariki ni nyumba ambayo alikuwa amepanga na alikuwa anafanya uchungaji ule wa binafsi. Kwa hiyo alikuwa anawaaminisha waumini wake kwamba anao uwezo wa kufa na kufufuka, anao uwezo wa kuishi bila kula kama Yesu na bado akafa na akafufuka. Kwa ni imani tu za dini ambazo zimeingia sana hapa nchini, na labda nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania tusiwe na imani potofu, kwa sababu hii nayo tunaweza kusema ni imani potofu kwamba utakufa na utafufuka. Hao watu waliopewa Yesu ni mmoja tu na atabakia kuwa mmoja huyo huyo ambaye alipewa hiyo hali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuache kuamini hizo imani, labda ni kutoka mataifa mengine au unaosema unaoteshwa, hiyo itakuwa ni mizimu tu inakupeleka mahali ambapo sio dini kabisa ambayo inakupa imani hiyo. Mwisho wa siku unapoteza maisha, kwa sababu miaka 42 bado ni kijana, angeweza kulitumikia taifa. Kwa hiyo taifa limepoteza nguvu kazi.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.